Alafu huku mbele huku utamwona Fundi Haji, alafu na Abu Muhammad Shayo. Hawa Fundi Haji ni diwani mtarajiwa kata Bondeni. Abu Muhammad Shayo tunasema ni kingunge wa siasa, diwani wa kudumu bana.
Moshi mpya. Huyu jamaa bana, huyu mheshimiwa miaka iliyopita alikuwa anashinda. Baada ya kushinda akawa kuna sintofahamu, lakini aliambiwa na waziri mkuu, mimi nikiwa mwenyewe nasikia pale Majengo, akaambia bwana Ibra tulia, na kweli Ibra akatulia, akaambia muda wako bado, muda wako ukifika mambo yatakaa fresh, kwa hiyo usio na wasiwasi. Kwa hiyo Moshi hadi sasa hivi tuna amani ya kutosha. Moshi itabadilika, Moshi itakuwa safi, kwa sababu Moshi imelala sana, imedorora sana yani. Hata amsha nani za biashara inakuwa zimedorora sana, lakini kwa sababu huyu jamaa amekuja, tuna imani kwamba mambo yatakuwa sawa.
Huyu Ibrahim Shayo kuchukua ubunge au kupata ubunge, mimi kwangu nimefurahi sana, kwa sababu kwanza najua kabisa kwamba ni mtu ambaye ataibadilisha Moshi kutoka tulipokuwa kwenda sehemu zingine, kwa sababu tunamuona hata katika jamii jinsi anavyoshirikiana na jamii kwa pamoja, na ni mtu wa watu kiujumla. Kwa hivyo mimi nasema kabisa kwamba mimi sina wasiwasi, mimi kama mimi mwenyewe binafsi na imani kabisa kwamba mheshimiwa atatufikisha na pengine anaweza akaturudisha kipindi cha, maana sisi kipindi chenyewe tulizoea sana Moshi ilikuwa ni Moshi baridi, yani ilikuwa ni Moshi baridi, Moshi mazingira ilikuwa ni safi. Umeona bwana, kila kitu kilikuwa kinapatikana. Lakini hapa kipindi cha karibu, kipindi kifupi kilichopita cha nyuma hapa, kumekuwa na mabadiliko fulani hivi ambayo sisi wenyewe kama vijana hatujaelewa, lakini tuna imani kabisa kwa sababu huyu ni mpambanaji kama sisi, lazima atatufikisha pale tunapostahili sisi kufika kama vijana.
Ibra kama mbunge wetu mtarajiwa, kabla hajachaguliwa, Ibra amefanya mambo mengi sana, amesaidia watu sana. Kipindi cha mafuriko Ibra amesaidia sana tena sana, ametoa msaada mkubwa, magodoro ametoa na chakula pia ametoa kwa watu walioathirika na mafuriko. Kwa kweli ni mbunge tunemtegemea sana, na pia atatufanyia mambo makubwa sana. Ibra kwa kweli hana mfano, na pia tunajua kwamba hata tukitaji mikopo Ibra atatupatia bila shida yoyote, bila wasiwasi wowote ule, maana Ibra ni mtu anayesaidia sana, ametusaidia sana na amesaidia watu sana sana. Hata kukiwa kuna shida, kuna misiba, kuna nini, Ibra ni mtu anayejitoa sana kushinda wote waliopita. Ibra tunampenda leo na kesho na kesho kutwa.
Kwa kweli mimi nimefurahi sana ndugu yetu au kaka yetu au kipenzi chetu Bwana Ibra kupata nafasi hii, kwa sababu tulikuwa tuna uchungu sana. Kwanza kuna kitu ambacho kilichotokea ambacho alipata sehemu ambayo ya kura 6. Kwa kweli kile kitendo watu wengi walisononeka, lakini kwa sababu vitendo kura zile zilipigwa na wajumbe, wananchi hawakupata nafasi ile ya kupiga kura. Laiti kama ingekuwa ni wananchi, kwa kweli angepata kura zaidi hata ya magunia. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lote lazima mtangulize Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunashukuru kwa yeye kupata nafasi hii. Lakini pia napenda kuhusia kwamba Bwana Ibra, tunakuomba kwamba bado sisi vijana kwamba bado tunafurahia kwamba tunajua kabisa tumeshapata mtetezi wetu wa kutusaidia, lakini kuna kitu ambacho tayari huyu bwana ambaye alikuwa madarakani ambacho kilikuwa ni kero. Kuna stendi ya Nganga Mfumuni, stendi imekaa mpaka sasa hivi imekuwa ni nyumba ya mapanya. Tunaomba la kwanza. Lingine pia namuombea kwa Mwenyezi Mungu atakapoingia bungeni, Mwenyezi Mungu asimpe usingizi wa kulala bungeni. Tunaomba sisi Mwenyezi Mungu ampe usingizi wa kutetea mkoa wake wa Kilimanjaro. Kwa yote ambao sisi ambao yeye pia atakapokuja wakati akiwa kazini, akija asichoke kuitisha vikao vya wananchi wake wa mkoa wa Kilimanjaro. Tunaomba hilo.